Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Waefeso. Tuko katika ule mlango wa kwanza, bado tumekwamia katika mstari ule wa 3, na hichi ni kipindi chetu cha 5, na kama hujasikiliza vipindi vilivyopita basi tafadhali fanya hivyo, maanake kitabu cha Waefeso ni kitabu cha muhimu kweli kweli. Sio tu kwamba ni kitabu cha muhimu kwako wewe, lakini pia ni kitabu cha muhimu kwa Wakristo wote. Kwa hiyo tafadhali hamasisha rafiki zako, ndugu jamaa na rafiki, hakikisha wanasikiliza uchambuzi wa kitabu cha Waefeso. Wapigie simu, watumie message, aidha kwa WhatsApp, kwa Telegram. Hakikisha unasababisha watu wengi kadri inavyowezekana wakutane na uchambuzi wa kitabu cha Waefeso, kwa sababu kitabu cha Waefeso kinatupa picha halisi na picha kamili ya vile ambavyo Mungu alikusudia Mkristo pamoja na kanisa wawe katika kuungana kwao na Kristo. Kwa hiyo naamini utafanya hilo. Hebu kuwa mwanafunzi anayechukua hatua. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni yule ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Tunaendelea basi na somo letu kama nilivyosema. Kumbuka tunapatikana pia katika YouTube, tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia ukiangalia na kusikiliza usiache kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho hayo kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine kusikiliza, wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele kwa njia ya redio. Asanteni sana, na neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe. Kazi za mikono yenu ziendelee kustawi na ufanikiwe katika mambo yote ambayo unatia mkono, kwa sababu naachilia baraka ya Bwana ikae juu yako na endelee kutenda kazi juu yako, wewe ambaye tayari umekwisha kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, karibu katika vipindi vya Neema na Kweli. Jua tu kwamba mafundisho haya ya Kristo yako tofauti na mafundisho uliyozoea kuyasikia. Ukutana kitu kiko tofauti na kufikiri kwako na kuamini kwako, usikasirike kwa zima redio ama kutoka kwenye grupu. Tupe siku 3, Roho atakuhudumia na wewe utafurahia. Baada ya kusema hayo basi tuende moja kwa moja kwenye Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4. Anasema, atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye, yani Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sasa kumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tunachambua jambo. Anasema atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Na tukawa tumeuliza swali kwamba watu wengi wanasema kwamba mimi sihitaji baraka rohoni, nahitaji baraka mwilini. Na kipindi kilichopita nilikuonyesha wazi kabisa kwamba Yohana 4:24 inasema kwamba Mungu ni roho. Na Wathesalonike wa kwanza 5:23 pia inasema sisi ni roho, tuna nafsi na sisi tunakaa ndani ya mwili. Na nikakwambia basi kama Mungu ni roho, kwa kuwa tumeumbwa katika mfano na sura ya Mungu, maana yake ni kwamba ni dhahiri chochote atakachokupa atakupa rohoni. Lakini pia tukaona katika Waebrania 12:9 inasema pia kwamba Mungu ni baba wa roho zetu. Na kwa maana hiyo basi chochote ambacho Mungu atatupa atatupa rohoni, kwa sababu yeye ni roho. Hawezi kutupa mwilini kwa sababu yeye sio mwili, yeye ni roho. Tunakwenda sawa sawa. Na nikakuonyesha, nikakuuliza swali kwamba umewahi kujiuliza kwa nini maiti ni ya baridi? Na nikakuuliza kinachotia joto mwili ni nini? Tukaona kwamba maiti ni ya baridi kwa sababu haina roho. Roho ya mwanadamu imeondoka, roho na nafsi zimeondoka, ndio maana ule mwili ni wa baridi. Kwa hiyo roho itakaporudi na nafsi ya mwanadamu ndani ya ule mwili, ule mwili unapata joto tena. Kwa hiyo kinachotia joto mwili ni nini? Ni roho. Kwa hiyo kama unataka kuleta mabadiliko kwa mtu, unayafanya wapi? Rohoni. Na ndio maana wewe ambaye umezaliwa mara ya pili, roho yako imefanywa upya. Ndio maana umekuwa kiumbe kipya. Wapi? Rohoni. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sasa ndio maana anasema mmebarikiwa aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, ulimwengu wake ni ulimwengu wa roho, na sisi ni roho, tuko pamoja na Mungu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tumebarikiwa rohoni kwa sababu sisi tuko ndani ya ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyingine rafiki, mimi na wewe tunaishi sehemu mbili kwa wakati mmoja. Tunaishi rohoni, lakini wakati huo tunaishi mwilini. Sasa Kiswahili huwa kinatunyima, tafsiri za Kiswahili sengine zinatunyima utamu, zinatunyima ufunuo. Wengi hawajui kwamba Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa yuko sehemu mbili kwa wakati mmoja. Alikuwa yuko rohoni kwa maana mbinguni, lakini wakati huo yuko duniani. Sasa nikakusomea kwenye Biblia ya Kiingereza alafu nitajaribu kuitafsiri. Twende kwenye Yohana 14. No, Yohana mlango wa 3, sorry. Yohana mlango wa 3, alafu tutasoma ule mstari wa ngapi? Mstari wa 13. Bwana Yesu anaongea na Nicodemus, alafu anamwambia namna hii. Sasa nisome kwenye Kiswahili alafu nitasoma kwenye Kiingereza nikuonyeshe mapungufu ya tafsiri ya Kiswahili. Anasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adam. Sasa sikia kwenye Biblia ya King James Version. No, hata sio New King James Version, yeah, New King James Version. Anasema hivi: no one has ascended to heaven but he who came down from heaven. Anasema hakuna aliyepaa kwenda mbinguni isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Anasema that is ambaye the Son of Man who is in heaven, ambaye ni mwana wa Adam ambaye yuko mbinguni. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema nini? Anasema kwamba mimi nimeshuka kutoka mbinguni lakini pia niko mbinguni. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa yuko sehemu mbili kwa wakati mmoja. Yuko mbinguni na wakati huo yuko hapa duniani. Na mimi na wewe tulivyozaliwa mara ya pili tuko sehemu mbili kwa wakati mmoja. Tuko mbinguni lakini pia tuko duniani. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo tukirudi kwenye Waefeso kule mlango wa kwanza mstari wa 3, anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa kuwa Mungu ni roho na sisi ni roho na tuko ndani ya ulimwengu wa roho, kwa sababu ya kuwa ndani ya Kristo, basi tumebarikiwa kwa baraka zote za wapi? Za rohoni. Ndio maana ni rohoni, sio mwilini. Sasa roho ndiyo inayotia uzima mwili. Kwa kitu lazima kianzie kwenye roho kwanza, alafu ndio kina matunda kwenye mwili. Tunakwenda sawa sawa. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. 4, kama vile alivyo, angalia ni wakati uliopita, kama vile alivyo tuchagua katika yeye nani? Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili nini? Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo anasema sio tu kwamba Mungu alitubariki kwa baraka zote za rohoni, lakini pia alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya, okay, niseme hivi, sio tu kwamba Mungu alitubariki kwa baraka zote za rohoni kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini pia alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake. Sasa kuna mambo ya kuyazungumza hapa. Na hapa kaa mkao. Okay. Anasema kama vile alivyotuchagua katika Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sasa kuna mambo ya kuyazungumza hapa. Anasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alifanya maamuzi, alikuchagua ili unapokuja hapa duniani uwe umebarikiwa, uwe ni mtakatifu, uwe hauna hatia mbele zake. Okay. Tuende taratibu. Wengi wanaposoma mstari wa 4 ni kama vile Mungu ametuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, hiyo anakubali. Anaposema ili tuwe watakatifu na watu wasiokuwa na hatia, ndo vurugu inapoanza, ndio mgogoro unapoingia, kwa sababu akili zao zina jam, zinaruka, zinaanza kuwaza kitu ambacho hakijasemwa hapa. Nitasoma taratibu tuweze kuelewana. Mstari wa 4.
Kwa anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo, kama vile. Kwa anasema hicho kilichopita katika mstari wa 3 ni sawa sawa na hichi kinachozungumzwa katika mstari wa 4. Kama vile alivyotuchagua katika Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Ili tuwe watakatifu. Sasa wengi wakisoma kwamba tumechaguliwa ili tuwe watakatifu, kitu cha kwanza wanasahau mambo kadhaa ambayo tuliyazungumza hapa. Labda kabla ya nizungumze tu hapa hapa kwamba wanadhania kwamba sasa kwa kuwa nimechaguliwa kuwa mtakatifu, wajibu wa mimi kuwa mtakatifu ni wa kwangu mimi. Ni kama vile Mungu amenichagua nilivyokuwa mchafu, kwa kuwa Mungu anasema sasa wewe nimekuchagua kuwa mtakatifu, kwa kuanzia sasa hivi jitahidi kuwa mtakatifu. Ndio wengi wanavyoelewa. Na sicho kinachozungumzwa hapa. Anachokizungumza hapa, huwa anatoa mfano lakini naona kama inawaponyoka watu. Anachokizungumza hapa, anazungumza hivi. Inawezekana wewe unanisikiliza. Sasa sijui jinsia yako ilivyo. Inawezekana wewe unanisikiliza jinsia yako ni ya kiume ama jinsia yako ni ya kike. Na kuhakikishia, Mungu hakuamua jinsia yako iwe ya kiume ama iwe ya kike baada ya wewe kuzaliwa. Aliamua kabla ya wewe kuzaliwa. Na kwa maana hiyo ulivyozaliwa ukazaliwa ukiwa na hiyo jinsia. Na kwa hiyo kama umezaliwa ukiwa na jinsia ya kiume, maana yake ni kwamba Mungu aliamua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwamba wewe utakapozaliwa hapa duniani utakuwa na jinsia ya kiume. Na kwa sababu hiyo huna lolote unaloweza kulifanya ili uwe na jinsia ya kiume, wala huna lolote unaloweza kulifanya ili usiwe na jinsia ya kiume. Sasa najua tunaishi kwenye ulimwengu uliochanganyikiwa, haswa Marekani huko na Ulaya. Tuwaache hao na akili zao zenye nyungu nyungu. Si tuzungumze kile ambacho Biblia inasema. Na inawezekana wewe umezaliwa na jinsia ya kike. Haikuamuliwa uwe na jinsia ya kike baada ya kuzaliwa. Iliamuliwa kabla. Kwa Mungu aliamua kwamba wewe utakapokuja duniani utakuja ukiwa na jinsia ya kike. Na kwa maana hiyo huna unaloweza kulifanya ili uwe na jinsia ya kike, wala huna unaloweza kulifanya ili usiwe na jinsia ya kike. Umezaliwa umekuta ndivyo hivyo ulivyo. Na kwa maana hiyo unavyokuwa huna lolote unaloweza kuongezea katika hiyo jinsia yako. Huna lolote unaloweza kuliongezea ili uwe mwanaume, wala unaweza kuliongezea ili uwe mwanamke. Umezaliwa ukiwa na jinsia hiyo, na kwa maana hiyo kila kitu kinachohitajika wewe kuwa mwanaume na kila kitu kinachohitajika wewe kuwa mwanamke tayari kiko ndani mwako. Na kwa maana hiyo kuna vingine wakati umezaliwa vinakuwa viko wazi vinaonekana, na kuna vingine wakati umezaliwa haviko wazi. Lakini utakapoanza kukua, siku zinaposonga mbele, kuna vitu ambavyo tayari viko ndani mwako vitaanza kudhihirika na kuonekana. Haina maana siku vilivyodhihirika na kuonekana ndio vilikufanya uwe na jinsia ya kike ama uwe na jinsia ya kiume. Tayari vilikuwepo. Kwa hiyo na hapa anasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Mungu alikuchagua katika Kristo Yesu ili wewe uwe mtakatifu. Kwa lugha nyingine, Mungu aliamua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwamba wewe utakapokuja duniani, utakuja duniani ama utakapozaliwa mara ya pili utazaliwa ukiwa mtakatifu, ukiwa hauna hatia. Kwa huo mchakato wa wewe kuwa mtakatifu na kutokuwa na hatia sio jukumu lako wewe, lilikuwa ni jukumu la Mungu, utaratibu ambao aliufanya kupitia Kristo Yesu. Okay. Tuende kwenye Wakolosai kidogo, afu tutarudi hapa. Wakolosai mlango wa kwanza. Nianzie mahali, nianzie wapi? Nianze mstari wa 12, alafu tutasoma mpaka mstari ule wa 15, alafu nitaruka nitakwenda mstari ule wa 19. Anasema, mkimshukuru Baba, yaani Mungu Baba, aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza ama mamlaka ya shetani, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye nani? Mwana, Tunao ukombozi, yani ondoleo la dhambi. 15. Naye nani? Mwana ni mfano, ama Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Sasa kwa ajili ya kuokoa muda naenda mstari wa 19. Kwa kuwa katika yeye nani? Kristo, ilipendeza utimilifu wote wa nani? Wa Mungu ukae ndani yake. 20. Na kwa yeye nani? Kristo, kuvipatanisha, kwamba Mungu alivipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye nani? Kristo, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. 21. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa ama mmegombana, tena adui katika nia ama fikra zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Angalia sentence, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama. Anasema mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Kwa hiyo anasema hivi, nikupe tu kwa haraka haraka. Anasema kupitia mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, mimi na wewe tumepelekwa mbele za Mungu tukiwa watakatifu, watu wasio na hatia, mawaa wala lawama. Tuko sawa sawa? Tumepelekwa mbele za Mungu tukiwa watakatifu, wasio na hatia, mawaa wala lawama. Sasa utakatifu huu tumeupataje? Utakatifu huu tumeupata kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ndio imetufanya sisi tuwe watakatifu. Ndio imetufanya sisi tuwe hatuna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Kivipi? Angalia hii. Angalia hii. Twende Petro wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wa 17 hadi wa 19. Na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa wakati uliopita, mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Kwa hiyo kwa kuwa damu ya Kristo haina hila, haina mawaa, haina lawama, ni safi, ndio maana imekusababisha wewe uwe mtakatifu, uwe hauna hatia, hauna mawaa wala lawama. Kwa lugha nyingine, Mungu anakuangalia wewe, ananiangalia mimi sawasawa na damu ya Yesu Kristo ilivyo. Sifa ya damu ya Yesu Kristo ndo imenipa mimi kuwa mtakatifu, kutokuwa na hatia, kutokuwa na mawaa wala lawama. Kwa hiyo ni swala la kuamini, ni swala la kukubaliana, na imenifanya hivyo, imenifanya hivyo milele, imenitakasa milele. Sasa kuna vitu nataka tuvizungumze hapa tuweze kuelewana. Sasa nikusaidie kitu. Mfano mzuri naweza kukupa kuhusiana na kile ambacho damu ya Yesu Kristo imefanya ni huu. Unakumbuka wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanakuja Kanaani. Ile siku ya mwisho Mungu alimwambia Musa, nitatuma malaika atapita kwenye kila nyumba kuua mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo waambie, anasema atapita Misri yote. Kwa hiyo waambie wana wa Israeli wachukue damu ya mwanakondoo wapake katika miimo ya mlango, juu ya mlango na pembeni ya mlango kwenye vizingiti. Na malaika atakapokuwa akipita, atakapoiona hiyo damu ataruka hiyo nyumba.
Tuko sawa sawa? Kwa hayo ndo alikuwa maagizo. Kwa Musa akawaeleza wana wa Israeli, wakachinja mwanakondoo, na yule mwanakondoo ilikuwa ni picha ya damu ya mwanakondoo ambaye ni Kristo. Na kwa maana hiyo usiku ule ulivyofika, yule malaika wa kifo ama wa mauti akaanza kutembea kwenye kila nyumba alivyokuwa akifika. Nyumba ambayo ilikuwa haina damu ya mwanakondoo, aliingia ndani akaua mzaliwa wa kwanza. Kilichofanya auwe wazaliwa wa kwanza wa Wamisri sio kwa sababu walikuwa ni Wamisri, ni kwa sababu kulikuwa hakuna damu katika kizingiti cha mlango. Na kilichofanya asiue wazaliwa wa kwanza katika taifa la Israeli sio kwa sababu wao walikuwa ni Waisraeli. Kilichosababisha wasiufe wazaliwa wa kwanza ni kwa sababu kulikuwa kuna damu kwenye miimo ya mlango. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Sasa nataka tupige hatua kidogo unielewe kitu. Chukulia kitu hichi. Chukulia kwamba katika nyumba ya Waisraeli una familia mbili. Tuite familia A na familia B. Kwenye familia A, baba wa ile nyumba ni mzaliwa wa kwanza na ana mtoto wake wa kiume ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo wamekaa, baba ana hofu na mtoto ana hofu. Maana anasikia kilio sasa kwenye nyumba za Wamisri baada ya kupoteza wazaliwa wao wa kwanza. Kwa hiyo mtoto anamwambia baba, unadhania kwamba tuko salama? Baba anasema usijali mwanangu, niko katika imani, naamini kabisa, naamini kabisa, naamini, naamini. Lakini ana hofu. Twende kwenye nyumba B, una baba ambaye ni mzaliwa wa kwanza na mtoto wake pia ni mzaliwa wa kwanza. Mtoto anamuuliza baba vipi? Anasema wala usio na wasiwasi, tumwabudu, tumsifu, tumshangilie Mungu, tuko salama. Okay. Kwa hiyo kwenye nyumba A hawaamini, wanajitahidi kuamini lakini hawana imani kuhusiana na damu ya Yesu. Kwenye nyumba B wana imani kuhusiana na damu ya Yesu. Swali, unadhania yule malaika wa kifo alivyopita anaruka zile nyumba kwa sababu ya imani kwamba kwenye nyumba ya A kwa kuwa hawana imani kwenye damu ya Yesu anawaua, na kwenye nyumba B kwa kuwa wana imani kwenye damu ya Yesu anawaruka? Unafahamu? Hapana. Anaruka nyumba zote mbili. Kwa nini? Kwa sababu ya damu iliyoko katika vizingiti vya mlango. Haangalii imani yao, anaangalia damu. Unaanza kunyelewa ninachokizungumza rafiki? Haangalii imani yao, anaangalia damu. Na Wakristo kwa miaka mingi sana wamedanganywa, wanaangalia imani yao kwenye imani yao kuhusu imani yao kwenye kile alichokifanya Yesu, badala ya kuangalia kile ambacho amekifanya Yesu, badala ya kuangalia damu ya Yesu kwamba haina mawaa, haina hatia, haina lawama. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa nimeipokea na kwa kuwa nimempokea Yesu Kristo, hiyo damu imenifanya mimi kuwa mtakatifu, sina hatia, sina mawaa, sina lawama. Wanaanza kuangalia imani yao, wanaanza kuangalia mwenendo wao, wanaanza kuangalia tabia yao. Wana wa Israeli walisalimika siku ile, wazaliwa wao wa kwanza walisalimika sio kwa sababu ya tabia yao nzuri, walisalimika kwa sababu ya damu iliyokuwa juu ya mihimu ya milango. Na sisi leo hii tunasalimika, tunakuwa ni watu watakatifu wasiokuwa na hatia, wasiokuwa na mawaa wala lawama mbele za Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu na sio kwa sababu ya tabia yetu wala mwenendo wetu. Sasa ninavyotia imani yangu kwa Yesu, kwamba ninavyokubali kwamba kwa kuwa mimi nimempokea Yesu Kristo, automatically damu yake inakuwa iko katika maisha yangu, then maana yake mimi sina hatia, sina mawaa, sina lawama mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo nafaidi hayo matunda, na tabia yangu sasa inaanza kuthibitisha utakaso na utakatifu nilionao. Sio kwamba tabia yangu ndio inanipatia mimi utakaso na utakatifu. Hapana, utakaso na utakatifu nimeupata kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo sasa mwenendo wangu na maisha yangu wanaanza kuthibitisha kwamba kweli mimi ni mtakatifu wa Mungu. Mwenendo wangu na tabia yangu havinipi utakatifu, lakini mwenendo wangu na tabia yangu ni matunda ya utakatifu ambao nimeupata kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu Kristo haina mawaa, haina lawama, haina hatia mbele za Mungu. Na kwa kuwa hiyo damu ni ya kwangu sasa hivi na ndio nimeoshwa nayo, basi automatically na mimi sina mawaa, sina lawama wala sina hatia mbele za Mungu. Na Mungu alikusudia hilo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa kama unanisikiza sema kumbe ni nyepesi namna hii, yep. Nataka umpokee Yesu Kristo sasa hivi ufaidi uwe mtakatifu mbele za Mungu. Sema Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu.
Na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Usisahau kuhamasisha wengine wasikilize uchambuzi wa kitabu cha Waefeso. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Yesu ni Kristo na Bwana.